Check it out. There's so many things to do in the world, but at the end of the day, you can't do everything. You gotta choose. You gotta keep what you like the most, what you love the most, and do it. Feel me? Even though when it comes to love, but you can't love everybody. You just need to pick up one.
Bana, Harmonize ameweza kutoa kauli ambayo mpaka kwa hivi sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, kauli hii imesababishwa na nini na nini chanzo cha mambo yote haya? Bana, moja kati ya kauli ambayo Harmonize alitoa katika lugha ya Kiingereza, kauli hii Harmonize amesema kwamba kuna vitu vingi unaweza kufanya duniani, lakini pia huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Unatakiwa kufanya kitu kimoja tu, na hata mwanamke unatakiwa uchague mmoja tu. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu vingi, unatakiwa ufanye kitu kimoja, lakini pia hata mwanamke unabidi ufanye kumchagua mwanamke mmoja. Hiyo kauli ina uzito mkubwa sana katika jamii ya sasa, na watu wengi wameweza kumsikiliza Harmonize, basi wamejiuliza, je, imekuwa kwaje? Mbona Harmonize amekuja ghafla na kauli hii katika jamii? Na kisaikolojia pia kauli hii imeweza pia kuleta falsafa ambazo ni kubwa sana za maisha. Bana, ngoja basi kidogo hapa nikwambie kwamba katika kauli hii nataka niichambue vizuri katika vipengele kadhaa ambavyo vitaweza basi kutupa mantiki halisi ya nini ambacho Harmonize alikuwa amekisema. Bana, uhalisia wa muda wa maisha kwa sasa hivi umekuwa kidogo tofauti. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo unaweza kusema kwamba Harmonize ameweza pia kugusia ukweli kwamba maisha ni mafupi, lakini pia muda ni mdogo sana. Yaani muda hausimami, muda unakimbia vibaya sana. Na nguvu za kibinadamu ni finyu, kwa kifupi ni kwamba zinazidi kupungua. Huwezi kufanikisha kila jambo kwa wakati mmoja, na huwezi kufanya mambo yote kwa wakati huo huo mmoja. Kwa hiyo ni busara zaidi kuweza basi kufanya jambo ambalo ni muhimu na kuwekeza nguvu zako hapo hapo. Yaani kwenye yale mambo yako 10 ambayo ulikuwa umeplan labda mwaka huu kuweza kwenda kuyatimiza, basi ni vema zaidi kwa mwezi kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, chagua jambo lako moja.
Check it out. There's so many things to do in the world, but at the end of the day, you can't do everything.
Litakapotimia basi ndipo uende jambo la pili. Usijaribu kwenda kufanya mambo mengi ambayo basi yatakufanya wewe mwenyewe binafsi uwe katika stress, uwe katika mawazo mengi, uwe katika hali ambayo si ya kawaida, ambapo watu wengi watashindwa kabisa kuelewa nini ambacho kimekukuta pale ambapo utakuwa umedidimia katika wimbi kubwa sana ambalo ni la vitu vingi ambavyo vinakuchanganya katika akili yako.
You gotta choose. You gotta keep what you like the most, what you love the most, and do it. Feel me? Even though when it comes to love, but you can't love everybody. You just need to pick up one.
Sasa hivi kwenye mafanikio mengi basi hayaji kwa haraka haraka, yanakuja katika mipangilio ambayo kila kitu kinakuwa katika step by step. Kila kitu kinakuja katika hali ambayo si ya kuvurugika, inakuja katika hali ambayo ni ya mipangilio. Bana, hakuna utajiri wa bahati. Kuna utajiri ambao kwa sasa hivi ni ule wa uhakika. Umefanya kazi, umetoboa kwenye hiyo kazi, na mwisho wa siku katika hiyo kazi basi ndio unapata maendeleo ambayo ni chanya kupitia kazi hiyo. Lakini pia hapa katika swala hili basi tunaangalia zaidi katika swala zima la umuhimu wa uchaguzi sahihi. Bana, kuna mambo mengi ambayo Harmonize hapa amejaribu kugusia. Anaposema kwamba unatakiwa uchague kitu kimoja au uchague mwanamke mmoja hata ambaye basi ulikuwa unamhitaji, usichague wanawake wengi, ambaye basi hapa Harmonize analenga ile dhana ya uaminifu na uwazi katika mahusiano yako. Usiwe na papara. Umaskini unakuja pale ambapo unakuwa na wanawake wengi. Maisha ya mapenzi yanahitaji uwajibikaji mkubwa sana na kuchagua mtu ambaye ni mmoja. Hahitaji zile vurugu vurugu za hapa na pale. Kuchagua mwanamke mmoja kunapunguza migogoro ya hapa na pale, lakini pia huzuni ambazo zinaweza kumfanya mtu akaingia nazo katika maisha yake. Na sasa hivi basi hii basi uwaga inatoa nafasi kubwa sana endapo kama mtu akichagua mwanamke mmoja ya kujenga maisha yake na uhusiano mzuri katika jamii. Lakini pia hata familia yake nzima kiujumla watakuwa katika step ambayo ni kubwa sana. Sasa basi katika moja kati ya kitu ambacho Harmonize kupitia kauli yake hii moja imeweza pia kuongeza kitu ambacho ni cha kipekee sana hapa, inamsaidia mtu kujiepusha na uchoyo wa maisha. Sasa nikiwa na maana kwamba katika uchoyo huu wa maisha nina maana gani? Kuna tabia ambazo basi mtu unaweza ukawa nazo, na mfano tabia za umalaya, naweza nikasema hivyo. Yaani mtu unataka kufanya ulale na mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, lakini mwisho wa siku vitu hivyo vyote unavyovifanya basi vinaweza vikafika katika hatua ambayo ni mbaya sana, na inaweza pia ikakata fursa hata ya maendeleo yako, lakini pia katika uhusiano wako wa kipato inaweza pia ikaharibu. Unaweza kusababisha wewe mwenyewe binafsi ukawa ni mtu ambaye hauna ile future nzuri ambayo watu wengi wamekuwa waki dream katika maisha yao. Hauna future ambayo ni ya maisha makubwa, aidha ya kumiliki mali au ya kumiliki vitu ambavyo ni viwanja. Unaweza ukawa na hali ambayo si nzuri katika jamii husika. Lakini pia hata mwisho wake unazidi basi kusababisha watu wanachanganyikiwa. Depression pia zinasababishwa na hali ya mtu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, mtu kushindwa ni kufanikisha chochote kile ambacho alikuwa anakitaka kwa sababu ya wanawake, au kufanya mambo ambayo ni mengi kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku yote kwa pamoja yanashindwa kufanikiwa, na hapo ndipo mtu anapoingia katika mawazo ambayo ni makubwa sana. Kauli hii inaweza kutoa mafunzo makubwa sana kutuliza hali ya tamaa kwa mtu binafsi na jamii nzima kiujumla. Vijana wengi pia wanapaswa basi watulize akili zao. Sasa hivi Harmonize ni kama vile anawafundisha vijana nidhamu. Unabidi uwe na nidhamu kubwa sana katika jamii nzima, na unapaswa uwe mtu ambaye umetulia kiakili, lakini pia hata maadili yako yawe katika stage ambayo ni ya ukomavu. Lakini pia mtazamo wa kijamii na maadili kwa sasa hivi umekaa katika hali ambayo ni tofauti. Jamii nyingi kuwa na mwanamke mmoja ni ishara ya maadili na heshima. Lakini pia Harmonize anaelekea kutetea maadili ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiyaacha na watu wengi wamekuwa hawatekelezi. Lugha ambayo ameitumia ni lugha ambayo ni ya Kiingereza, na wengi basi jambo hili basi linaweza kusababisha kwamba maumivu ya pande zote endapo kama mtu atakuwa atekelezi kile ambacho ni sahihi, au mtu atekelezi lile jambo ambalo ni sahihi kwa selection ambayo ni ya mwanamke. Mfano, unaweza ukachagua mwanamke ambaye sio sahihi katika maisha yako. Mwanamke mmoja katika milioni, kwa mfano kama sasa hivi tuko milioni 60 hapa katika nchi ya Tanzania, kuchagua mwanamke mmoja katika milioni 60 hiyo, basi ukijua kwamba huyu ndio unatakiwa basi ufike naye katika ile destination yako ya maisha. Yani huyu ndio unatakiwa ufanye naye selection kubwa ya kuhakikisha kwamba maisha yenu yanafika katika level mliokuwa mnaitaka. Wote muwe na mindset ambayo ni moja. Sio unaoa mlevi alafu wewe mwenyewe sio mlevi, wewe ni mchungaji. Mwisho wa siku lazima hapo katikati mgongane, hali isiwe sawa, na mwisho wa siku hapo ndo kile ambacho kinakuja basi kutokea ni nini? Depression, baada ya depression kujinyonga, kifo kwa baba. Hapo naweza nikaeleza katika hali hiyo. Lakini pia ujumbe kwa vijana wengi na mashabiki zake Harmonize kwa sasa hivi basi inakuwa ni kidogo katika hali ambayo ni ya ukomavu. Harmonize amekuwa akitoa ujumbe nyingi sana kupitia Insta story yake, lakini pia amekuwa akitoa ujumbe mwingi sana kupitia Instagram yake, kupitia nyimbo zake, kupitia hata baadhi ya matamasha ambayo alikuwa akiyafanya. Uaga na kuoga ni mtu ni mzuri sana kwa kuongea na ni mzuri sana kwa kuweza kupangilia maneno. Kwa kuwa Harmonize ni msanii mwenye ushawishi mkubwa sana, basi kauli yake hii inaweza kuleta ni ujumbe mkubwa sana chanya, na hasa katika vijana ambao wamekuwa wakimfuatilia, kuwa ni moja kati ya mwelekeo mzuri endapo kama kuna mtu atatumia akili yake kuweza kujenga uaminifu mkubwa na kuhakikisha kwamba anatekeleza jambo ambalo ni sahihi kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, lakini pia na maendeleo yake ya future ya familia yake. Naweza nikasema kwamba Harmonize kwa sasa hivi ni matured. Sio yule Harmonize ambaye kwa miaka 8, miaka 9 au miaka 5 iliyopita tulikuwa tunamjua. Alikuwa ni mmoja kati ya Harmonize ambaye bado ni kijana mdogo, anahitaji kukua, anahitaji kupewa nafasi ya kujitambua, anahitaji kupewa nafasi ya kujituma. Bana, ni moja kati ya watu ambao kiukweli haupaswi kufanya mzaa mbele yake tena sasa hivi. Amekuwa sana. Mfano hata katika tukio la kwake Ibra utapata majibu kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa na akili kubwa sana. Ila changamoto yake kubwa Harmonize ni katika swala zima la uandishi wake katika Instagram page yake. Harmonize kile anachokiandika katika page yake muda mwingine tunashindwa kuelewa huyu ndio yule au sio yeye. Lakini pia kuna muda ambapo anakuwa sawa na anatoa kitu ambacho ni sahihi. Kauli hii basi ya Harmonize ni wito mkubwa sana wa busara ambazo maisha ya kujitambua, kwa mfano kama kwa msanii au kwa mtu mwenye heshima sana, na kuachana na maisha ambayo ni ya anasa, yanafanikisha basi kufanya maendeleo ambayo ni sahihi sana katika jamii. Kwa kauli hii katika jamii ina mchango mkubwa sana kuhamasisha vijana wenzake kufanya maendeleo ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi na sio kuparamia vitu vingi kwa wakati mmoja. Bana, kauli yake kwa sasa hivi inachukuliwa kama vile ni kauli ya siku ya leo. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, na hapa ndipo ambapo utapata taarifa zote kuhusiana na mwamba huyu na miamba mingine wengi ambao katika tasnia hii ya sasa wanazidi kufanya vizuri. Bye bye for now.